Abdulsamad amesema wewe ni kiongozi wa msikiti, umeelezwa hatari iliyoko, but you still find time kwenda kufungua usiku msikiti mlango, msitumie spika, muswali jamaa. Wataka polisi waingie msikitini, uanze fitina, oh, tumeingiliwa misikitini. Why? Why? Ikiwa ni matibabu tumeweka masipitali yako. Kuna nchi watu watamani kupimwa, watu wanatoa mapesa kupimwa. Wewe umeletewa vipimo leo, tuko Tijara hapo, nimeuliza mpaka saa hii wameanza saa 2 usubuhi, watu saba, seven people, yet mushazika watu sita, 30 na wako positive. Maisha hapa nayajua mimi na wewe, twaishi pamoja hapa, nyumba chonki moja hapa nyingi, si wote wanaishi kwenye maflati, watu wanashare jiko, watu wanashare mambo mingi katika majumba yao hapa. So kama wewe hujipendi, mpende ule mwenzako, ama mfanyie anayekupenda. Haturudii haya maneno, tumekuja kusema leo na hatutayarudia. Mutapimwa, my friend, take it from me, na mnanijua mimi nikisema si umuhimu maneno, mutapimwa, na kama hamupimwi tutawafungia ndani ya majumba yenu. Kama munayo muambukizane nyinyi wenyewe huko ndani. Kupima mutapimwa, tusipelekane hivi na hivi mtaani. Zamani nikwambia usiniletee. Kama ni kupimwa mtafanya nini? Mtapimwa, afadhali mujipeleke wenyewe, so that tutoe wale wagonjwa tuwatibu. Juzi kumetoka watu 30, they were positive, they turned negative, wamerudi katika maisha yao. Twakuchukua, twakuweka katika matibabu, ukishapona urudi back to your life. Sitaki kusema zaidi hapa.